Linatutegemea. Vijana sisi ni nguzo, ho, ho. Taifa linatutegemea. Tusimame baba, tusimame mama, tuifanye kazi yake Bwana Mungu. Tusimame kaka, tusimame dada, tuifanye kazi yake Bwana Mungu.
Shime shime vijana wote, tuyatende mapenzi yake Bwana. Shime shime vijana wote, tuyatende mapenzi yake Bwana. Bwana Yesu ni mwema, tena Bwana tupenda. Bwana Yesu ni mwema, tena Bwana tupenda sana.
Anatupenda Bwana, anatupenda ha.
Bwana Yesu ni mwema, tena Bwana tupenda. Bwana Yesu ni mwema, tena Bwana tupenda sana.
Majina yangu naitwa Wallace Masanja. Mimi ni katibu wa idara ya vijana kanisa la Moravian Moria hapo Ng'ambo. Sisi kama vijana huwa tuna kalenda yetu ambayo kila mwaka huwa tuna maadhimisho ya sherehe ya vijana. Sasa mwaka huu tumefanya sherehe ya vijana, tukaona jambo hili liende mbali zaidi, tuweze kuunga juhudi eneo letu la serikali ambalo ni zahanati ya Ng'ambo kufanya usafi mazingira ya ndani na nje ili kuleta eneo likiwa linavutia na mazingira yakawa safi. Tunapenda kuambia kama vijana wajitoe. Kweli mazingira kama haya hospitali sio eneo la mtu mmoja, ni mtu yote yule, mdogo kwa mkubwa, kijana kwa mzee, anastahili kupata shida katika changamoto yake ya afya, basi wajitokeze kweli kufanya mazingira yawe safi ambayo yanawazunguka, ikiwa ni sokoni, maeneo ya kiserikali, makazi ya watu ambayo kama maofisi ya serikali, wajitoe kufanya usafi mazingira kama hayo.
Kwa majina naitwa Benjamin Dickson Kanumba, ni mwenyekiti wa idara ya vijana kanisa la Moravian Moria. Tendo hili tunalolifanya ni kuiunga mkono serikali kwenye taasisi zake, kwa sababu taasisi za dini na serikali wakiwa na connection nzuri, amani inatawala kabisa eneo hili la mkoa wetu wa Tabora.
Kwa majina naitwa Maria Mkama, ni muumini wa kanisa la Moravian Moria. Niko hapa kwenye zahanati ya Ng'ambo kwa sababu ya usafi. Tumekubaliana siku ya vijana, kilele cha sikukuu ya vijana ni Jumapili ya kesho, ambayo tumekubaliana kama vijana tuje tufanye usafi katika kliniki hii ya Ng'ambo. Zoezi limeenda vizuri kama unavyoona hapa, tunaendea ukingoni. Tumeanza muda mrefu tangu saa 2 tuko hapa mpaka sasa tunaendea kufikia hitimisho la usafi wa siku ya leo.
Kwa majina naitwa na Mayombo Kilunda, ni kijana wa pale Moravian Moria. Kilichonihamasisha kufika katika eneo hili kufanya usafi ni ile tu moyo wa kujitoa na kupenda mazingira ya hospitali yawe safi, kwa sababu mtu anapokuja kupata huduma ya afya, afya inaanzia kwenye usafi, ndipo atapata na huduma ya matibabu. Kwa hiyo nimependa kufanya usafi katika eneo hili ili eneo hili liwe safi.
Kwa jina naitwa Agnes Thomas Kilanga. Tumekuja kufanya usafi kwenye zahanati yetu ya Ng'ambo kwa sababu mimi ni kijana wa kanisa la Moria, kwao na haki ya kufanya kazi hizi kwa sababu ni moja ya kumtumikia Mungu wetu. Tunawahamasisha tu tushirikiane kwa sababu vijana tupo ni wengi, kwa hiyo tukitoka wengi tutafanya kazi ya Mungu kwa wakati sahihi na ndio muda wetu wa kumtumikia Mungu wetu.
Kwa majina naitwa Petro Lucas Malilo, ni kijana wa kanisa la Moravian Moria. Tunamshukuru Mungu ametupatia kibali cha kufika mahali hapa na tumefanikiwa kufanya usafi kwa kiasi fulani, mazingira yanaonekana kwa uzuri zaidi. Jumbe wangu kwa vijana ni kwamba inapotokea jambo la kushirikiana kama vijana kwenye sehemu yoyote ile, iwe kanisani, iwe hospitali, iwe sokoni, asasa swala la usafi ni tujitolee kwa moyo mmoja ili kuimarisha mazingira na yanayotuzunguka na kila kitu kinachokipatikana.